Ni Juni 15, siku ya kihistoria, historical day, live kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Karibu sana katika NBC Premier League. Uwanja huu wa Benjamin Mkapa, timu zote mbili zinaingia uwanjani hivi sasa. Hakika siku imewadia, Juni 15, 2022, mchezo ambao umebeba hatima ya ubingwa kwa Yanga, na ndio maana ukipita mtaani wananchi wanasema leo ni Jumatano ya ubingwa. Ukija hapa Benjamin Mkapa, kijani na njano imetawala. Atakayechezesha mchezo huu wa kihistoria, historical match, ni Ahmed Arajiga kutoka Manyara. Kocha Mohamed Nasir Nabi akianza na wachezaji wa 4 2 3 1. Fiston Kalala Mayele mwenye mabao 14, lakini pia Jezi Moloko yuko ndani. Kikosi cha Wagosi wa Kaya 442, Vincent Aboubakar, Abdulhamid Selemani Sopo anasimama kule mbele kwa ni historical match. Assalamu alaikum, karibu sana katika mechi ya kihistoria, mechi kubwa, mechi ya ushindani mkubwa. Ni battle ya siku, historical battle kati ya Coastal Union ambao ni wageni wa mchezo dhidi ya wananchi Yanga. Sheri anapanga ukuta sasa, shanza kona fupi inamiminwa ndani huku Victor Patrick Yapan pambana ya Niki, lakini ngoma nzito kwelikweli. Jaribu Adam bado anapambana, Wagosi wa Kaya wanapoteza mpira ule. Shwaboy Salum anawekea Fiston Kalala Mayele, the king himself, piga kibao kile. Goalkeeper Mohamed Hussein Mohamed anawekea Fiston Kalala Mayele, kama anapiga na finya, Fiston anamwekea sasa nzuri, Faisal mara sana. Raja Manani, acha tuone hii. Abdul Salman Sop Sop tena nyingine ile, nafasi nzuri kwa Coastal Union. Ferdinand Chacha akasema Adam Rashid Uledi ameotea, anayomba tena, anaingia kwa nguvu kweli kweli. Jumaa Shaban anapigwa stop. Ukisikia stop engine ndo ile. Alitaka kwenda kufanya balaa Jumaa Shaban, lakini Miraj Abdallah Jackson Hussein katika nafasi sasa, Uledi off target, alikontrol mali akaivuta na kaachia kombora moja ambayo limekwenda nje ya lango. Alihakiki tu pale goalkeeper Abu Twalib Musheri anabembeleza. Feitoto anamwekea Farid Mussa. Faridi bado anapambana, acheza vizuri kabisa mlinzi yule aliondoka akalala yombo. Vincent Aboubakar tano iliyopita akishinda mechi 4 na sare moja. Hicho ndo kilichotokea kwa Vincent Aboubakar. Fiston Kalala Moloko anamwekea sasa Juma Shaban, anamimina ndani kule, jaribu kucheza ndani Almanusra ilimiminwa nzuri sana, mlinzi akaucheza mpira. Si Jukape Moloko weka cross ndani, Fisto nyepesi kwa goalkeeper Mohamed Hussein. Faisal cheza maridadi kweli kweli, Feitoto Abdallah cross ndani, Abdul Selemani Sop, mwachie nafasi kama hiyo, shia mashine imekwenda nje ya lango, hakuweza kumuona Abu Twalib Msheri. Ule Kitenge Pascal Kidiamba, wow, oh, wow. Mbaraka Hamza anakaa upendo pembeni sasa kule inamiuna cross na anacheza vizuri ya Nicky Bangala, interception bora sana hii. Hamza na Sop, Hamza tena gongeana vizuri kabisa. Mbaraka Hamza off target, alinyosha imekwenda nje ya lango. Victor Patrick Kapan, Victor tena Victor Patrick Japan alikontrol mali. Victor Patrick Japan, Ida Sostenes jaribu kuondoka sasa. Sop fundi wa mpira anapenyeza Niki Bangala, anacheza, anapambana Uledi na Bangala, Adam Rashid Uledi bado anapambana, mwamuzi anasema twendeni, ameutoa nje. Hamis Selman, huyu ni Ferdinand Chachalan 1 aliondoka Sop, lakini Juma Shabani weka cross ndani, anaukosa Jezi Moloko, anaikuta Salum Abubakar, Shwaboy Salum Abdul Sop weka ndani, jaribu kucheza ndani kwenda nje. Farid Mussa tena, Shwaboy anaponyeza pasi sasa, Faisal Salum, Feitoto Abdullah, Fiston Kalala Mayele anakutana nayo bado. Faisal anacheza vizuri, Sostenes Ida, mpira kama unazengea bundi juu ya mtambao hapo. Wow! Wananchi Young Africans hatimaye wanamwagilia moyo, mioyo inapata Mayele, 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 Mayele. Ndo huyo huyo Fiston Kalala Mayele, the king himself, anatetema wakati wananchi wameshamwagilia moyo, wanasema sasa mateso basi. Faisal Salum, Zanzibar Finest, alicontrol akapoteza Mayele, mpira ukazengea bundi, akawa anazengea kama amekaa kwenye mtambao wa panya. Fiston Kalala Mayele King, bao la 15 sawa na George Mpole Geita Gold on top. Hii bato ni kali kweli kweli. Mayele, Mayele, Mayele ndo huyo huyo amemwagilia moyo kwa wananchi, wanapata raha burudani, wanafurahia sana wakitafuta ubingwa wa 28. Picha ya mwanaume hiyo, Ghalib Said Mohamed in the big love ala 5 kutoka kwa mashabiki wa Yanga. Vincent anapiga stop nzuri, weka cross ndani kule katika nafasi ile, Victor Patrick Japan, stop off target. Salum Abubakar Shoboy anataka kumchapisha mtu nyongo, kiatu mpaka kimetoka. Afana Alek hao Fiston Mayele anamwekea tena Chiko, ushindi wa kubaza Juma Shaban. Oh! Bado Jezi Moloko Dukapel anamwagilia ndani kule. Shoboy weka upendo kwa Juma Shabani, Soja Pemba in control, real fantastic, anakutana nao Faisal again, Mayele nje. Fiston Kalala Mayele anajaribu kwenda, mwamuzi anasema ni foul katikati ya wanaume wawili. Sasa Sida washaanza haraka, anasema no. Vincent njoo kama kutamfaridi, njoo tena, njoo twende. Vincent Abubakar weka cross ndani, cheza vizuri kabisa Dr. Ucho. Vincent Abubakar anampenyezea sasa Adam Rashid. Adam ingia ufunguni vizuri kabisa. Dickson Job alikwenda ufunguni akacheza vizuri sana. Babu Kaju weka upendo. Faisal weka katika nafasi ile. Kitenge wanao tena wananchi. Juma Shaban, Juma, dakika 45 za kipindi cha kwanza cha mechi ya ubingwa, Jumatano ya ubingwa kwa Yanga.
Kipindi cha pili, uwanja ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, katika live score. Stop! Moloka alimsetia Fiston Kalala Mayele, King Mayele katika nafasi sasa. King Mayele anaweka Chiko. Huyu ni nani? Chiko Ushindi wa Kubanza. Kama ulidhani ni striker ama kiungo mshambuliaji wa mchongo, imekula kwako brother. Ladies and gentlemen, fimbu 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 wanacharaza. Hii ni Salio Kongoman. Chiko Ushindi wa Kubanza hatimaye. Dr. Khalid Aucho kwa mguu wake wa dhahabu wa kushoto. King Mayele weka cross ya upendo kweli kweli, diving header from Chiko Ushindi wa Kubanza. Ameibambika ndani kule, goalkeeper amedive, anaogelea tu. Nani alisema Chiko hawezi kufunga? Beyond reasonable doubt. Ni swala la muda tu, anasema mwa mwa. Wananchi wanaendelea kumwagilia moyo kwa raha hapa. Ana option nyingi kweli kweli. Chiko Jezi Moloko anakia tena Jezi Tukapea Moloko, mwamuzi asemaje? No penalty, no penalty. Mwamuzi akasema ni fair challenge, hakuna foul. Sure Boy anamwekea Jezi Zukape Moloko, mwamuzi asema sasa ni foul. Kaikomba Isala aliyotaka kuondoka nayo kuingia ndani ya penalty area, bila shaka unaweza ukaiita maisha mafupi, chagua Yanga, Yanga tap. Hiyo sera aliyoondoka nayo. Farid Mussa anaweka chini chini kule, Jumaa Shaban anaizungusha katika nafasi ile. Oh yes! No! Mwamuzi asema ni foul. Goalkeeper huko chini. Je, mpira ule Jumaa Shaban. Tazama, alizunguka Failasufi Jumaa Shaban. Mwamuzi asema alikwenda kumchezea foul goalkeeper. Alichezewa foul goalkeeper, lakini ukiangalia kwa kulikuwa na contact baada ya wote kukosa mpira, labda kama alitafsiri hivyo referee Ahmed Arajiga. Hiyo hapo, wote wawili walikosa mpira, akaenda kukandika mkwaju mmoja. Salsalum anatokea Chiko, Chiko cheza goalkeeper Hussein, what a save! Chiko Ushindi wa Kubanza. Farid Musa weka pasi nzuri ile, Shwaboy anaichopa kumtafuta Faisal Festo! Yes! Ni Fiston Kalala Mayele, baba wa Jangwani, mfalme wa Jangwani, kaka wa Jangwani, mjomba wa Jangwani. Weka mkono ta ta ta, sisi ni champions of all time, mabingwa wa muda wote. Wananchi, wananchi, wananchi wanafurahi kweli kweli, mwanaume akipita bao la pili. Ni Mayele kupindua meza katika top scorer wa NBC Premier League, bao la 16 kwake, ni top scorer. Dashing ya Faisal ni kama Santiago Bernabeu, aliona anachokifanya Faisal, akamwekea Fisto pasi ya upendo, akamwekea pasi ile ya upendo wa agape, upendo ambao hauna wasiwasi yoyote. Mfalme Eri Bugata namwita Pele. Bila shaka huyu Mkongoman ni mwanaume wa level nyingine. Kuna mastraika halafu kuna Fiston Mayele, kuna NBC Premier League, kuna Mayele.
Fei Toto anagawa marashi, Fiston anaweka bao la tatu kwa wananchi, bao la pili kwake, yuko juu sasa. Mayele, Mayele, ta ta ta, tumechinja ta ta ta. Wanaumia ni wengi zaidi ya Coastal Union, anatetema, wengine wanatetemeka huko walipo. Upande wa pili Coastal Union wako kimya. Yannick Bangala. Wow, meiona hiyo hiyo, meiona hiyo, kama anapiga na mguu akaweka kichwa. Wow, Faisal Zanzibar Finest, marashi ya karafuu, fundi kweli kweli. Wananchi wanashangaa, wananchi wanatoa nyuki tu, shangwe kama lote. 85 dakika na zikisalia takriban dakika 5 kwa Simba, kwa kumradhi, kwa Yanga. Hiyo umo umo Faisal Toto Lakazizu style, Faitoto tena Kiata Faisal Salum, tazama namna alivyofanya tani zile Faisal Salum, fitness yake Sop leo anaambaamba kwelikweli. Sop anafanya kosa, Dennis Nkane, paki nzuri. Chambo amemweka mtu chini, yani Kibangala, nafasi nzuri kwa vijana wa Coastal Union. Mshela amekwenda kucheza cheza vizuri kabisa, Abu Talib Tanzania kwa sekunde chache tu. No Djigui Diarra, no problem. You can see that brother. Abu Talib Mshela alikwenda kuminya lile goli na akapigiwa pale pale. Yanga ni machampion, Yanga ni machampion. Aliyeanza msimu huu kufunga bao la kwanza alikuwa ni Fiston Kalala Mayele, ngao ya jamii. Mchezo ukipigwa Septemba 25, 2021. Leo Juni 15, leo Juni 15. Mashallah, yule yule Fiston Kalala Mayele the King anafunga mabao mawili. Yanga amekosa ubingwa msimu minne mfululizo, 2017, 2018, 2018, 19, 2019, 2020, 2020, 2021. Four consecutive season Yanga amekosa ubingwa. Ukame ule unamalizika leo, anamwagilia mioyo, leo anamwagilia mioyo, wanafurahia ubingwa. Fresh fresh zinaonekana katika dimba la Benjamin Mkapa. Hakuna mtu ambaye anaamini kile ambacho kimetokea. Watu wanatamani kulia, watu wanatamani kushusha machozi, lakini mwisho wa siku ile vita muda mrefu imemalizika ndani ya Mkapa Stadium. Juni 15 ya historia, Djigui Diarra yuko ndani ya pichi sasa. Juni 15 ya historia, Yanga wanaendelea kuwa champions of all time wa soka la Tanzania. Tanzania nzima ni ya njano. It is time kwa Yanga, ni time kwa wananchi. Live kutoka Benjamin Mkapa 2021-22, finally done, finally done. Ni wananchi wamechukua ubingwa kwa vua Simba Sports Club. Points wanazofikisha ni 67. Hakuna mtu anaweza akafika pale.